Shalom to you all. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine mwema, imempendeza Mungu mimi kusimama au kuchukua fursa au muda huu kutoa ujumbe alionipa Bwana Yesu Kristo ama Mungu mkuu ama Roho Mtakatifu. Mungu tunauheshimu utatu wake. Kwanza before nianze, nitamshukuru Mungu kwa kutuamsha. Kuna wengi wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajaweza. Huo ni ushuhuda tosha, mpendwa. Usiseme ninahangaika na matatizo haya. Angalia kitu muhimu ni uhai. Mungu ameweza kutuamsha, ina maana kuwa ana sababu na lengo, na ndio ameweza kutuamsha siku ya leo. Mungu apewe sifa milele na hata milele. Kama we ni mgeni kwa hii YouTube, hii channel, subscribe ili uendelee kupata mafunzo, ili uendelee kupata mafunuo na maono zaidi kutoka kwa Mungu mkuu. Ujumbe wetu wa leo ni kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Mungu ametumia watu wengi sana. Mimi sitakuwa wa kwanza wala wa mwisho. Nimesikia shuhuda nyingi kuhusiana na kurudi kwa Yesu Kristo, maana mnaangalia hata mnaona matukio yanayotokea kila kukicha. Kuna matukio mageni, dunia imechafuka, dunia ina mambo sasa hivi. Shetani sasa hajifichi, na siku za mwisho ilitabiriwa kuwa kutakuwa na walimu wa uongo, kutakuwa na machukizo, mambo yatakuwa mengi, mambo yatakuwa ya kushangaza, na hata Biblia itageuzwa. Kuna elimu mpya itakayoletwa kama vile Timotheo inavyosema, kitabu cha Timotheo wa kwanza. Ukisoma vizuri utapata hizi vitu, siku za mwisho zitakuwaje. Na hata Wathesalonike unaposoma utapata kuwa siku za mwisho. Ukisoma vitabu vya mitume utaweza kuwa na uelewa mzuri kuhusu siku za mwisho. Mungu ametumia watu tofauti waje wawaone, na mimi ni mmojawapo. Pengine ningependa kuchukua tu fursa hii kuongea na mtu ambaye haelewi. Kuna wengine watadoubt, kuna mwingine atasema hey, huu ujumbe Mungu aje ni kutuma tu kila siku kila siku, Yesu Kristo yuaja yuaja na ifanyike. Imetabiriwa miaka na miaka na hatujaona. Mpendwa, kuwa tayari, usiwe kama wale wanawali ama wanaitwa the 10 virgins. Ukisoma katika Mathayo sura ya 25 I think, wale mabikira 10 waliokuwa na taa, wengine walilala, taa zao zikaisha mafuta zikazima, lakini wengine walikuwa wamejipanga tayari kumlaki the bridegroom, bibi harusi. So wale ambao walikuwa tayari, walikuwa wamejitayarisha kwa namna yoyote, waliweza, wale watano waliweza kumlaki Yesu Kristo, na wale wapumbavu mlango ulifungwa wakabaki nje. So hapa kuna funzo kuwa we should be ready. Lazima tukuwe tayari kwa ujio wa Yesu Kristo. Jinsi mambo yanavyoendelea saa hii, dunia inafika mwisho, na kama una doubt utakuwa among the wale the five virgins wenye walikuwa ni wapumbavu. Yes, ukisoma katika Mathayo sura ile ya 25 inazungumzia mfano wa wanawali 10. Kuna wale waliokuwa tayari, watano walikuwa tayari na watano walikuwa ni wapumbavu. Hawaku prepare, they didn't prepare enough. So Yesu aliporudi alichukua biharusi ambao ni wale watano waliokuwa ready, akaenda na wale watano wapumbavu walio shikamana ama waliokuwa hawajajitayarisha walibaki nyuma. So ujumbe wa leo nitaenda kwa kifupi tu. Kwa kifupi, ujumbe wa leo Ni ujumbe nilioupokea katika maono ya ndoto ama ni maono sielewi. Ilianza hivi. Niliangalia mawinguni, jinsi unavyoweza tu kuangalia mawinguni, vile watu tunatazama mawinguni kule, unaona mwezi, kuna jua, kuna nyota. Ilianza hivyo katika maono. Nilipotazama kule juu niliona kuna ujumbe. Sorry, excuse me. Kuna ujumbe katika mawingu imeandikwa Jesus is here. Yaani ina maana Yesu Kristo yuko hapa. Ujumbe ilikuwa imeandikwa kama tu vile kwa skrini wanapitisha ujumbe like watch this after some minutes, ama namba yetu ni hii na hii, vile wanaweka kwa skrini unapo watch, unapoangalia YouTube yako unapata ujumbe imepitishwa kwa skrini, hiyo video unayo watch unapata maandishi yako kwa skrini. Ilikuwa hivyo katika mawingu. Hii message ilikuwa tu Jesus is here, yani Yesu Kristo yuko hapa. Amen. Nilivyoona hiyo text ama hiyo message kwa mawingu, Jesus, neno Yesu Kristo nitakuwa na tafsiri kwa English because Roho Mtakatifu ama mafunuo huja kwa lugha ambayo mtu anaelewa. Inaweza hata kuja kwa lugha yako, inaweza kuja kwa Kiingereza, Kifaransa ama Kiswahili, any. So nilipotazama neno Yesu lilikuwa in capital, ilikuwa kwa herufi kubwa na maandishi yalikuwa mekundu kama damu. Jesus ilikuwa tofauti na haya maandishi mengine, is here, yani Yesu Kristo yuko hapa kwa mawingu. Niliposoma huo ujumbe, nilikuwa na mwenzangu, nilianza kupiga kelele, nika shout, I was screaming. Nilianza kupiga kelele nikipaza sauti kwa watu nikiwaambia, hebu tokeni nje mkaone. Na tutasoma kwanza. Hey, rikatarasikasi, erisai, I, hey, hey, Jesus, thank you Lord for this information. Thank you God for this information. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wote.